St. Alois. Serikali imekana kuahidi nafasi za ajira kwa vijana wanaohitimu mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa JKT na imevionya baadhi ya vyombo vya habari vinavyoandika habari za vijana hao bila kuzingatia misingi na ya weledi. Tupate taarifa kamili kutoka kwa Sheila Mkumba.
Mkurugenzi wa idara ya habari Maelezo Assah Mwambene, ambaye ni msemaji rasmi wa serikali, amewaambia waandishi wa habari jijini Dar es Salaam kuwa serikali imesikitishwa na jambo hilo na kueleza malengo ya kuwapatia mafunzo vijana hao.
Serikali haijawahi kuahidi kwamba kila anayepita JKT lazima apate ajira, kwa sababu nafasi ya ajira kama mnavyofahamu inatokana na uwepo, kwanza uwepo wa ajira yenyewe, uwepo wa nafasi yenyewe, na si nia ya serikali kupeleka vijana JKT kupata ajira, ila kuwajenga kimaadili, uzalendo kwa nchi yao, na hasa ili wawe raia wema wa nchi hii.
Na vipi kuhusu madai ya serikali kutoa ajira kwa upendeleo?
Tunapenda kutoa ufafanuzi kwamba Katibu Mkuu Kiongozi hajawahi kukutana na wahitimu hao ama wawakilishi wao kama ilivyodaiwa katika vyombo vya habari. Alichowahi kukisema Katibu Mkuu Kiongozi kuhusu wahitimu wa JKT ni kwamba inapotokea kwenye mchakato wa ajira inatokea watu wawili wenye sifa sawa, basi upendeleo utolewe kwa mtu aliyepitia JKT.
Maelezo ikatoa pia ujumbe kwa vyombo vya habari.
Vya habari muwe waangalifu. Haiwezekani tu mtu anakuja kwako anakwambia katibu mkuu kiongozi aliniahidi hivi, halafu unaenda kuandika hata bila kupata nafasi ya kumuuliza chief secretary kwamba ilikuwaje katibu mkuu wewe ukawaahidi hivi, halafu unaenda kutoa kwenye gazeti. Kwa hiyo naomba waandishi wa habari muwe waangalifu, na lakini pia tutachukua hatua kwa vyombo vya habari ambavyo viliandika taarifa hii bila kupata ama kumpa nafasi katibu mkuu kiongozi na yeye kujibu.
Tamko la serikali linakuja takriban juma moja tangu wahitimu wa mafunzo ya JKT watangaze nia ya kuandamana hadi ofisi ya Rais ili kudai utekelezaji wa ahadi ya ajira iliyodaiwa kutolewa kwao na Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Ombeni Sefue. Takwimu zinaonyesha kuwa tangu mwaka 2003 hadi 2014 jumla ya vijana 24,708 waliopitia mafunzo ya JKT wameajiriwa katika vyombo vya ulinzi na usalama, ambapo kati ya hao 21,977 waliajiriwa JWTZ na wengine kupata ajira katika taasisi nyingine. Sheila Mkumba, Azam TV, Dar es Salaam.